Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Tukija kwenye swala zima la muziki, umeonekana kama umebezi sana sasa hivi upande huu wa Wasafi, kule TMK vipi?
Labda unifuatilie vizuri. Ukinifuatilia vizuri utaona kwamba muda mwingi mimi ndo mtu wa kubaki Tanzania kwanza. Na nabaki Tanzania sio kwa sababu nabaki Tanzania labda Wasafi wako mjini. Mara nyingi unakuta waliobaki labda kwenye Mkubwa na Wanawe, waliobaki labda TMK. Na ukiangalia sasa hivi nilivyofanya kile kituo chetu cha Mkubwa na Wanawe ni shule, kwamba nachukua watoto mikoani na kaa nao pale, wanaishi, wanafanikiwa. Dhumuni kwamba na wao wawe wasanii wakubwa, kama watu watawaona kwenye ma TV wawachukue wakafanya nao kazi. Mfano mdogo niliunda, kama unakumbuka, kundi lile la Mada Sita, kuna watu nao wakajitokeza mmoja mmoja baada ya kutangaza pale, bwana kama mnaweza mnakuja kuchukua watu. Akaja dada Asha naye akachukua watu kwenye Twanga Pepeta, maana yake alimwambia mwenye njoo dada uchukue uwapeleke Twanga Pepeta, na utaona vijana watatu wale, mwanamke mmoja, wanaume wawili, wale wote wametoka Mkubwa na Wanawe. Kwa hiyo la msingi, na juzi tulifanya usaili mwingine, tumepata tena watoto wengine 30 waje kufanya, waje kujitengeneza ili mradi watu wapate imani nao waendelee kufanya kazi. Kwa hiyo siamini kule kama nitapaua, siwezi kupaua, kwa sababu mwisho siku ninachokifanya mimi kwamba kuna watu walikuwa kama mimi zamani, maisha yetu magumu, na kusaidiwa kwao, wanajua tukienda kwa Mkubwa Fella tukitumia jina lake vizuri tutafanikiwa. Kama unavyoona vijana wangu walikuwa kwenye ya moto ile wamefanikiwa. Hata hivyo na focus kutengeneza ile ya moto jina liendelee kutoa watoto wengine, kwamba lile jina tutengeneza wasanii wengine watatu wanne, ili mradi watumie jina lile lile, ili mradi na wao wafanikiwe kutoka hivyo.
Kuna mpango wowote labda wa Yamoto kuja kufanya labda hata wimbo mmoja tu siku moja kuweza kukumbushia mashabiki wao?
Dhumuni langu ninavyotengeneza ya moto wapya, nitavyotengeneza wana bado sitengeneza, lakini nafikira hiyo kutengeneza ya moto wapya itapoanza kushine, tutawaita wale wakubwa, jamani njooni mfanye moja, lakini kwa kusupport wenzao, imradi nao wapate mkate wa kila siku, sio wao tena waje tena wang'ang'anie. Mtu kama Mbosso na Dekezo anafanya vizuri, Aslay naye nyimbo yake nini ile inafanya vizuri, Beka naye nyimbo zake zinafanya vizuri. Tusije tukawalazimisha kwenye waache milioni 10 waje kutafuta milioni 1, kwa sababu watapata milioni 1, milioni 4 wagawane mmoja mmoja. Kwa nini sende milioni 4 kwa mtu mmoja? Kwa hiyo washakuwa wale na wana haki ya kupata maisha yao mengine.
Unaweza kuwazungumzaje makopo ya Moto Bendi na sasa hivi wanavyofanya kazi kila mtu kivyake?
Mimi naona kwa sababu wao wenyewe ukiwahoji labda ndio wataweza kujua nani mwenye nafuu nani asio nafuu, lakini mimi naona wote wanafanya kazi vizuri, kwa sababu kama Enoch Bella kuna watu wengine hamumsikii, kuna muda fulani aliniaga, baba mimi naenda Kampala, nikamwambia naenda Kampala mwanangu, sawa. Kwa hiyo kila mtu anapata mkate wa kila siku na anafanikiwa. Na malengo mazuri ni hayo, kutafuta mkate wa kila siku.
Kuna lile kundi la Temeke ambao walikuwa kina Mheshimiwa Temba, kina Chege, yes.
TMK.
Wale wengine wako wapi? Kwa sababu kuna tetesi wengine yani huwajali ile vikaje.
Labda sijakuelewa ukisema sijawajali. Mimi naitwa Mkubwa na Wanawe. Sidhani wote ndio kwamba eti baada ya wakati ule kuonekana kwamba muziki umebadilika na tukasema TMK kidogo tunafanya kila mtu atufanye solo artist, kila mtu alijipima. Kwenye kujipima mwingine akaona atafanya, mwingine kaajiliwa bandari, mwingine kaajiliwa Keko na nini amefungua ofisi zake Keko, na kuna mwingine kama tunamuita Alwatani Zozowida ana biashara zake pale Sudani, sasa hivi yeye anakodisha magari ya harusi. Kwa hiyo sidhani labda watu wamepotea, wale kila mtu ana maisha yake. Na alikuwa mmoja kama unakumbuka alikuwa mtundu mtundu anaitwa Lakes. Sasa hivi anafanya kazi naye bandari.
Keyara
Keyara aliondokaga, kama unakumbuka, aliondokaga kwetu. Sasa sijui labda kuna kitu kuzungumza hata mtu kwa Juma Nature bado yuko kwangu au ndo kwa sababu mlezi tu unanitajia.
Stiko.
Stiko sasa hivi na Stiko mnakumbuka alikuwa kwenye aliniaga wakati ameenda kwenye wanaanzisha na jamaa mmoja sipendi kumtaja, walikuwa ofisi yao inaitwa Kazi nini?
Kazi kwanza.
Kazi Kwanza. Kwa hiyo kuna kila mtu aliniomba bwana, mimi naenda kufanya hichi, kufanya hichi, kufanya hichi. Mheshimiwa Temba watu wengi wanaona yuko kimya, yuko kimya, yuko kimya. Mheshimiwa Temba alikuwa anasoma chuo, anamalizia. Kwa hiyo kamaliza na chuo cha bandari kile. Amemaliza na sasa hivi ndo anarudi sasa kwenye muziki. Na Mungu akijalia nadhani mwezi huu ataondoka kidogo kwenda Uingereza. Atafanya show lakini na mimi atafanya video kule kule. Kwa hiyo akirudi ndo tunaanza na Mheshimiwa Temba anarudi kwenye muziki wake.
na Chege.
Chege mbona anaendelea na katoa weka juzi tu. Katoa weka juzi. Mimi napenda watoto wangu wanavyoshine tu. Sipendi mimi kwamba eti wao waje kurudisha mimi ugali. Yaani akili yangu kwamba Ni mawazo yangu yanafanikiwa na watu wanafanikiwa.
Ya siasa, juzi kati ulitupia picha fulani ya mama mjamzito ukaweka na tattoo. Comment zilikuwa nyingi sana kwamba wakutegemea kama wewe mwakilishi wa wananchi ufanye kitu kama kile. Unalizungumziaje?
Kwanza ukiwa mwakilishi wa wananchi unatakiwa ndio ufanye vitu kama vile, uone kabisa watu unaoongoza sio wote wana akili timamu. Yaani pale nilikemea, kama unakumbuka chini kwenye waraka wangu pale nikasema watazaliwa hapa kweli shehe hapa mtoto. Kwa jinsi vile, na yule sio Mtanzania yule. Yule ni mtu wa nje. Lakini watu wengi tunaona hapa Tanzania kila mtu anaweka akishapata ujauzito anafungua tumbo. Kwa hiyo imeonyesha tu kwamba jamani mnachokifanya sio kizuri. Kwa hiyo usikemee kwamba ukamwambia mtu kuna njia nyingi za kusababisha mtu akaona lile ni funzo. Niliuliza hivi hapa atazaliwa shehe au padri? Ndio maana yangu maendeleo ninayofanya kwenye kata yangu. Nimepata bahati, Mheshimiwa Rais alituletea bilioni 324 kwa sababu tulipata uwanja kuna mzee alijitolea kwa maendeleo yetu ya kata, katupa uwanja eka 4. Kwa hiyo la msingi tukaongea na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na Mheshimiwa mkuu naona kalifikisha kwenye serikali kuu, na Mheshimiwa ndio ikaenda kwenye TAMISEMI huko kwa Mheshimiwa Jafo. Mheshimiwa Jafo naona kalipeleka kwa Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais, bilioni 324 ilikuja na tumejenga shule madarasa 14 na vile vile tumepata matundu ya vyoo 40. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ya Tanzania.